Haya, tayari merusha ule mpira ambao anakwenda kupambana, lakini anagusa ule mpira nje. Mohamed Shila jaza ndani kule kwenda kujaza heda ile. Pius Severin, mchezaji ambaye anaongoza kwa mfano, si kwa kuvaa tu kitambaa, mpaka katika kuzifumania nyavu za timu pinzani. Nahodha wa kikosi cha Azam FC kwenda kuweka heda ile, mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za KMC,
Azam FC wanapata goli la kuongoza kupitia mchezaji namba 77.
wakiendelea kuonesha ubora wao. Inaonyesha ni kwamba si Mohamed Shila pekee ambaye anaweza kufunga, bali hata mlinzi pia anaweza kuifanya kazi hiyo. Nahodha Pius Severin anajitwisha kichwa kile mpira ambao unakwenda kujaza bao la kuongoza kwa upande wa Azam FC. Bao la kwanza, kiendelea kusaka pointi ya 30, huu ukiwa ni mchezo wa 10, timu ambayo haijapoteza mchezo wowote, wakishinda mechi zote 9. Pius Severin poteza miliki wa mpira ambao KMC anakwenda kutafuta nafasi, jaribu mpira ambao kwenda kujaza kamba, wanasawazisha KMC. Wanatumia dakika 2 tu za kipindi cha pili kuweka mambo sawa
KMC wanapata bao la kusawazisha
kupitia kwa Juma Mashaka, mshambuliaji ambaye anaipata nafasi ya kwanza kwa upande wake, anatumbukiza ule mpira kwenye kamba na Azam sasa anaruhusu bao la pili katika michuano hii.
mchezaji jezi namba 7.
Alitan kisha akasukuma mpira ambao unakuwa mgumu kwa Abdurrahman Vuai kufika na kuokoa. Ilikuwa ni space nzuri ambayo aliiona kuweza kusukuma ule mpira kwenye kamba za Azam FC. Anaondosha na mpira mrefu pembeni kwenda kutafuta nafasi, anaondoka sasa KMC katika nafasi kubatiza ule mpira, fanya kazi nzuri Swabi, lakini nahodha pia naye anafanya kazi nzuri zaidi kuweza kuweka eneo lake salama. Pius Severin, mpira ambao anapoteza uelekeo na inakuwa kona faida kwa KMC. Zungusha ule mpira mrefu ndani kwenda kutafuta nafasi nyingine, bao la pili kwa KMC. Wote comeback. Anatumia dakika 3 tangu alipofunga bao la kwanza Juma Mashaka anaandika bao jingine kwa kikosi cha KMC ambao wamerejea kwa kasi kubwa, kasi ya ajabu, kasi ambayo inawashangaza vijana wa Azam.
KMC wanapata bao la kuongoza na wanapata goli la pili ambalo limefungwa na mchezaji jezi namba 7 Juma Mashaka.
Acrobatic, tazama alichokifanya, mpira ambao anakwenda kujaa kwenye kamba. What a goal, what a chance in the worst style kuwapa nafasi ya kuongoza KMC. Haya, naambia hiyo ni foul imechezwa, na shaka ni nje ya 18 ndipo ambapo foul imechezwa nje ya 18, kiwekwa ukuta wachezaji wanne wa KMC. Haya, tayari amekwisha ruhusiwa. Ajaribu Ismail, yes, straight to the point, mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba, imepigwa mkojo wa folo moja kwa moja ule, imevuka ukuta, lakini pia imemwacha Stephen Donald akiruka pasipo matarajio yoyote.
Azam FC wanapata goli la kusawazisha kupitia mchezaji wao.
Ameruka bila kuagana na nyonga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.